Elekezi zaidi ya 1580 na makampuni 197, na wataalamu elekezi ni wa msingi sana katika kutekeleza sheria ya mazingira, kwa sababu wao ndio washauri wakubwa wa wawekezaji wa miradi yoyote ya maendeleo hapa nchini. Wao ndio watu wa karibu ambao wanawaelekeza wale ambao ni wawekezaji matakwa ya sheria wanayopaswa kuyazingatia kabla hawajapewa cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo hawa wataalamu elekezi ni wa msingi na ni wa muhimu na wanasajiliwa na baraza. Kwa hiyo wako karibu 1580 ambao ukienda kwenye tovuti yetu utaweza kupata majina yao, na hizo kampuni vile vile utaziona ziko kwenye hiyo tovuti. Lakini baraza vile vile limejikita katika utoaji wa vibali zaidi ya 455 vya kukusanya, kuhifadhi, kusafirisha, kuteketeza, kuingiza ndani ya nchi na kusafirisha nje ya nchi taka hatarishi na taka za kielektroniki. Kama tulivyosema, suala la taka hatarishi ni suala ambalo vile vile linachafua mazingira kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo linaratibiwa na kanuni maalum chini ya sheria ya mazingira mwaka 2004. Kwa hiyo mtu ni lazima awe na kibali anayeshughulika na ukusanyaji, usafirishaji, uteketezaji wa taka hizi. Na hata kama unataka kuingiza ndani ya nchi, basi ni lazima upate kibali kupitia baraza. Na vile vile mafanikio mengine ni kwa upande wa wachimbaji wadogo. Baraza limefanikiwa kuandika miradi kadhaa ambapo jumla ya milioni 7.3 za dola za Kimarekani zimesaidia kuendelea kuwaelimisha wachimbaji wadogo juu ya matumizi ya zebaki. Ukienda kwenye matumizi hayo ya zebaki yamelenga katika kujikinga na matumizi ya hiyo kemikali wakati wa uchenjuaji wa dhahabu.